Marhaba. Hapana, njoo mara moja. Hebu njoo tuongee basi. Habari yako?
Salama.
Kwa jina naitwa Mkojani bin Darwesh. Labda ungenipa sikio walau hata masaa mawili au dakika 5 niweze kujiintroduce. Mimi ni Mwarabu. Mwarabu kabisa wa Oman, lakini ni wale Waarabu weusi. Unajua kule Arabuni tuko design kama tatu. Kuna wengine Waarabu wale Waarabu piwa kama kina Oso, Waarabu wa design ile, alafu kuna sisi wale Waarabu ambao ni weusi, Waarabu wa kusini. Ni tajiri mkubwa sana hapa duniani. Kwa hapa Dar es Salaam nina sheli tatu. Nina sheli tatu, nina hoteli zangu kubwa za kitalii, alafu nina maduka yangu ya CD kule Kariakoo, alafu nina Costa tatu, alafu pia ni MC. Alafu sio niongeze kitu gani hapa? Nina bodaboda, nina saluni za makeup, alafu pia nina shule za nasari. Kifupi, nimekuja hapa kijijini kwa ajili ya kuja kufanya uwekezaji. Nimefanikiwa kupata eneo kubwa sana. Tunataka tutengeneze kiwanda cha samaki kwa ajili ya kufanya michakato. Wanasema uchakato. Kuchakata. Tunachakata samaki kwa sababu nataka nianzishe juisi ya samaki. Samaki tutakuwa tunawakamua, tunawatia katika mabox, tunawauzia watu wale samaki kama juice. Sasa nikasema utajiri wote niliokuwa nao, lakini sina mke. Na wazungu na maneno yao wanasema the woman, woman after women. Yaani mwanamume bora ni yule ambaye ana mke bora. Sasa mimi ni bora mwanaume, lakini mke bora sina, kwa sababu pesa ninazo, lakini sina mtu wa kuzitumia naye. Kifupi nataka nikuoe.
Ase. Sasa hayo makorokoro yako yote, masheli, si shule, si nini, vinahusiana nini mimi na safari yangu?
Kifupi tumeendana.
Ase. Kitu ambacho sikutegemea kukisikia kutoka kwako mzee wangu ni maneno ya kijinga kama hayo. Halafu mtakaji mke huwa hatangazi pesa. Na mwanamke mwenye mapenzi ya kweli na mtu huwa hafati pesa kwa mwanaume. Na muuaji alokuambia anasimamisha wanawake barabarani na kuanza kuwatangazia mali ni nani?
Kwa hiyo hapo nimeharibu, nimeongea vitu vingi vingi siendani navyo eh.
Haki ya Mungu kweli. Kwanza inawezekana kuna barua zako mtaani unatafutwa, umetoroka Milembe. Maana nikikuangalia tu the way nahisi kuna mabango yako tayari unatafutwa.
Basi tufanye tusameane tu. Kifupi mimi nishakupenda hivyo hivyo tu. Mapenzi kama majani bwana, yanaota kokote. Mimi nimekupenda kweli. Nataka uwe mke wangu. Tuzae watoto wawili. Mmoja tumuite Utimbi, mwingine tumuite na Timbi Lio.
Nikushauri kitu ambacho labda umekosa kwa sababu umesema huna mke. Hizo nathari zako naomba uanze kusoma kwanza wewe, afu ndo uajiri watoto wa watu. Kitu cha pili, hao watoto nahisi watakuwa machizi kwa sababu naona tayari babao washaanza ku lose control. Kitu cha tatu, hebu heshimu ulivyo basi. Maanake unaonekana una umbo zuri. Ungekuwa nahisi mwanaume mwenye akili zake timamu, ungekuwa unaheshimika sana hata huko mtaani unakoishi. Sorry, you are not my type. I'm busy.
Ambize sana. Haya, nisamee mie basi. Nisamee mie. Haya, tufanye mie sina akili. Umenipa maneno kibao. Lakini wewe, mimi nitakupata tu. Yule, yani kivyo vyote mimi nitampata tu. Oya, utamu utamu bwana. Vitu vingine ni kuelewana tu, sio vitu vya kutuliana. Oh, sijui wewe sio tepo yangu unaniongelea Kiingereza. Sijui watu wamenidanganya. Maanake watu wanakwambia mapenzi kama siasa, bila kusema uongo watu hawakupi kura. Wewe mbunge upande juu ya jukwaa uambie watu sitafanya kitu chochote miaka 5. Nyewe nipeni hela nisaidie familia yangu, mama yangu hana nyumba ya kukaa, naumwa. Watu hawezi kukuchagua eh. Ndio maana na mimi nikatia uongo. Lakini naona uongo kama umezidi. Haya mashairi sijui Uarabuni sijui nini. Nimeongopa sana. Oya, mimi nishakupenda hivyo hivyo tu, nitajua nitakupata tu. Mimi nimempenda bwana. Ankali.
Oya.
Leo mwanangu nimekutana na mazonge fulani hayo barabarani hayo.
Ehe.
Bwana kuna mademu akali bwana.
Yeah.
Ankali bwana kuna demu Mkuta barabarani nikaanza kumtia saundi za kumtongoza. Sasa kama vile ulivyonambiaga mademu lazima uwe unawadanganya danganya, usio bwana wajue wewe labda hela unayo. Demu mwanangu si ndo nikamwambia kwamba mie nina mashiri, magorofa, na kituo cha redio, na kituo cha wasanii, lebo yangu record rebo. Yani nikamtia na maprado yale mauongo kibao. Demu kanchamba balaa.
Ankali, wewe hapo ndo ulipofeli. Yaani kuna manjegeka sometime ukiona unayafanya unakuwa unafeli kwa sababu wewe hukutakiwa kujipampu kama hivyo, yaani umejitwist unajua. Alafu inakuwa mazegere kama hayo demu mwingine ambaye itikeli zake hawezi kukuelewa. Sababu unatia proud alafu mwenyewe kwanza ulivyovaa umevaa kimanjegeka yani huwezi yani uwezi hata demu mwenye akili zake timamu hawezi kukubalia. Wewe una bosi gani wewe?
Ubosi nao. Ubosi nao kwani mtu wewe si unaona mtu jinsi ulivyo? Mbona mimi naonaga hata katika Instagram namuonaga Mo anavaa kipenzi hicho kile Karume shilingi 2000 kile. Na ni bosi chini kavaa ndala nyeupe na mimi nazo.
Ankali wajidanganya. Yaani huyo Mo ambaye unamsemelea. Yaani huyo Mo mwanangu akila vinjunga vinjunga vile classic si unajua? Yaani vile vya kibosi. Hali kinjunga wewe umekula mdubwana au mdubwana gani kama unaenda kuogelea bwana.
Pensi nyanya ile.
Sasa sikiliza nikupange. Wewe Chiki kama umemkosa, kuna mazingira ambayo mimi lazima nikutengenezee Chiki umkamate na uishi naye baridi barafu.
Inawezekana kweli nikampata huyo chiki. Sasa hiyo tunafanyaje ili mradi mimi huyo mtoto nimpate?
Hiyo ankali sikiliza, mimi nataka nikupe mchongo kuhusu hayo mazingira yote. Chiki ana kama mazingira gani ulivyomuona?
Ila huyo mgeni mgeni huyu.
Mgeni mgeni.
Yani yule sio mwenyeji sana, yani ukimuona hivi alivyo kama kachorwa kwenye kiuno pale, yani ile namba 8 ile imechorwa pap, alafu zile nywele zake kazibania kwa nyuma, alafu akitembea kama ana mongonyo mongonyo, yani ule utamu utamu. Kifupi ni mzuri kuliko mtu yoyote. Kuna sehemu mimi nitakaa nitakuonyesha, yani kuna sehemu tukimtega lazima apite hiyo.
Hiyo ndo njia yake every day and every time.
Every day ndo hiyo.
Sasa sikiliza nikupange. Sawa, haina mfagilie nani, haina Wema, haina Sepetu.
Au sio?
Yaani hiyo sisi tunakanyagia na baridi barafu itikeli na sheria zile zile.
Imeisha hiyo.
Au sio?
Baridi barafu, sheria kwanta hizo.
Sheria kwata hizo.
Namba inapingwa.
Na ipigwi.
Inapingwa.
Cheza, cheza, cheza ankali cheza wase.
Ankali, ankali kuna ile ya kuna moja hiyo inasema tabasamu la nguruwe, mwendo wa nyati, meno nje kama ngiri.
Mwendo wa nyati. Meno nje kama ngiri. Ukiambiwa liguruma, unaliguruma.
Ukiambiwa guruma unaguruma. Tunang'ata na kupuliza.
Nakupuliza. Oh. Kama panya.
Ai! Hiyo noma, nikupe nyingine ankali.
Ipi hiyo?
Nikikwambia halo unafanya hivi halo.
Nakupiga.
Na hiyo mbaya basi.
Kiukweli bwana Mkojani, siwezi juta kupoteza huu muda ambao nimekaa na wewe hapa, kwa sababu ni mwanaume ambaye mwanaume wa kweli ni yule ambaye anapambana kwa ajili ya familia yake, kwa magonjwa, kwa njaa au kwa janga ambalo mimi limenikuta leo. Unajua, kwa mara ya kwanza mimi nafika hapa kijijini, niliambiwa kwamba kuna mtu ambaye anaogopwa, hata akikuta watoto wanacheza wanamkimbia, wakimwona tu mbio. Lakini wewe hukujali kupambana kwa ajili yangu leo. Hukujali atakupiga, atakufanya nini. Kiukweli wewe unastahili kuwa mume, na wewe ni mume na robo na nusu, si mume tu.
Kiukweli bwana, mimi kweli ni mwanaume na nusu na robo. Lakini jambo ambalo lililokuwepo ni kwamba Mimi nimetokea kukupenda kweli, ila siku ile kuna maneno nilizidisha tu. Hayo mambo ya masheri, sijui na maredio, manini, yale yalikuwa ni ya urongo.
Oh.
Nataka niseme ukweli kwa sababu tumeshaingia katika relationship. Anyway, pesa ninayo ya kuweza kupeleka watoto boarding. Hiyo pesa hiyo ninayo ya kukuweka nyumba nzuri, pesa hiyo ninayo. Ni wewe tu kukuuliza, umeshanikubali?
Yaani si kukukubali tu, bali kujikabidhi mwili wangu kwako.
Basi mwili wako umeukabidhi sehemu salama. Kwa nini huu muda wa kukaa nje hapa tuna tambaliwa tambaliwa na mijusi, tusiende kuutumia, tutafute sehemu safi konki bomba nyumbani kwangu tukatulie, tule raha zetu.
Hilo halina shida, ila naomba kwanza nikupe sifa zako. Kwanza kabla ya kukupa sifa zako naomba nikuombe samani. Unajua siku ile mimi nilikuona kama taila taila, zezeta zezeta fulani, kumbe hauko hivyo. Nisamee bure mwaya.
Naomba basi nikwambie kitu, kunong'oneze majani asije akasikia.
Sawa, hakuna shida.
Napenda kweli hicho kitu. Hicho ndo ninachokitaka. Florencia, una jina la Kispanyora, jina la Kispanish.
Like Faransa.
Jina lako ni la Kispanish.
Kwa hiyo Mkojani ndio unaishi hapa?
Jamani, kipindi hiki tu nilichokuja katika masuala yangu ya miradi ndo nimefikia hapa.
Ah.
Funguo kaika wapi huyu? Wewe vipi?
Oya vipi askari?
Wewe unaondokaje na funguo?
Oya vipi kwani?
Vipi? Unaondoka na funguo mwanangu, niambie kitu.
Funguo ya vipi babu, mbona unataka kunipaukia kwa sababu uko na wewe chiki? Wewe na tumepanga mpango gani mwanangu?
Sasa wewe ndio ulitakiwa ujiongeze katika masuala ya kujiongeza. Mimi ninavyojua funguo inakaa hapa hapa na kuja funguo hakuna, manake nini sasa?
Wewe usijitoe akili. Wewe usijitoe akili, usijifanye mwendazimu, usijifanye chizi. Dakika za mwisho mimi tumepanga kwamba bwana, sikiliza nakupa mchoro au sio? Huyu anaibiwa, lakini mimi wakati namuibia wewe unakuja unamtetea. Ukishamtetea uchiki, uchiki atakuona wewe bora kuliko maisha mengine, au sio? Tumetoka pale baridi, mimi nimeteka, nimekamata, wewe umekuja umechukua mkoba wa uchiki, baridi imeongea mlivyoongea. Lakini wewe na mimi hatukupanga kwamba Odemu anakuja hapa maskani, alafu ile baridi barafu filimbe ulembe. Tuliongea hivyo babu.
Baby, mimi jamaa simjui huyu.
Hivyo una akili kweli? Una akili kweli nakuuliza wewe, au ndo nilivyokuambia siku zile unatafuta milembe ni kweli? Hivi ni wewe kunipangia dili kweli la kipumbavu kama hili? Yani hata mtoto mdogo mwenye miaka 2 hawezi kuingia kijinga kama mnavyopanga hivi. Yaani wewe aje nikabe, wewe unisaidie mimi ninakuona mwema, kumbe ni dili mmepanga. Kwa hiyo unakaa nyumba moja na mkabaji wewe pale umenisaidia, nikakuona unakuogopi.
Oya wewe chula. Wewe mshamba, wewe mshamba, wewe chula tu. Dakika za mwisho mimi sio chizi kama wewe.
Usinipandishie sikuogopi japo.
Wewe hilo forensia utajua wewe iwe foleni, iwe dumu, sio iwe nini, lakini nakupanga misondo. Mimi sio chizi kama huyu jamaa. Mimi akili zangu timamu babu. Nitakuvuru. Wewe tulia.
Yaani wewe ndio umeharibu kabisa. Tumepanga mishini vizuri, badala ya funguo uache nimetia tia
We! Hebu naomba niondoke kwanza ili uongee vizuri na uchizi mwenzio. Alafu siku nyingine nataka uniite kwa masuala ya kipumbavu kama haya. Kuwa na akili bwana, unakuwa mtu mzima lakini mtu mzima ovyo.
Ali.
Bwege nini? Na wewe chizi mwenzio mwambie mnikome.
Wewe mshamba wewe. Chula tujikatae alafu mimi sina habari na watu wewe.
Oh ya, unaharibu mwanangu, wewe ndio umeharibu kabisa.
Wewe mwanangu wewe ndio umeleta michongo sio?
Mimi nilikuwa nakuona muuni Guantanamo nini, nakupa madili.
Oya.
Tunaanza katika madili madogo madogo, madili makubwa utaweza wewe?
Asa mimi nena ni chizi. Mimi nikikwambia chizi unakataa unakubali.
Wewe ndio chizi sasa.
Wewe ndio mwenda azimu babu.
Oya we, oya.
Wewe.
Oya, Yaani mimi utanipiga kote lakini mambo ya mademu afu unavuruga.
Oya geto langu hapo utakunipangia sheria mdogo wangu.
Kwani wewe unatakaje?
Wewe unasemaje?
Haya, vuka umstari.
Navuka babu, wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Mstari.
Nimevuka. Wewe unasemaje?
Nisemeje sasa? Mimi sisemi kitu chochote.
Oya Mkojani, Mkojani. Mimi nitakuumiza wewe.
Mimi naondoka tu, sitaki vurugu na wewe.
Ujue mwanangu wewe akili, wewe msimama, simama.